Hata Yanga hiyo dabi.
Wamesema hawaji.
Na mimi nawaambia,
Na Arafat Haji makamu rais amesema kwamba ukimya nao ni jibu.
unajua ndani yao kuna mtu mmoja ambaye ni mheshimiwa mstaafu. Mheshimiwa alisema ukizoea kula vya wenzako na vyako lazima nani?
Viliwe.
Yaani ukitaka kula vya wenzako sana vyako vikiliwa usikasirike.
Kwa nini?
Kwa sababu gani? Yeye ameogopa kitu kimoja tu, ameogopa mbuzi. Ah, mbuzi yeye shida yao ni mbuzi.
Wewe uogopi mbuzi?
Na wale sio mbuzi, ni Yanga shabwege tu ile.
Kwani ni mahali pake pale? Ni mahali pake?
Ni neno. Yaani ni shida Yanga tumewagundua kwamba udhaifu wao ni mbuzi. Simadhuri ya? Simba tulichukua redio tukaingiza sauti ya yani sauti ya mbuzi tukatia kwenye kiroba. Tulifika pale tuka play. Me, me.
Umeogopa.
Pressure tayari. Kwa kiuhalisia Yanga hawana mashiko. Ni waeleze. Haji Manara aache kumtukana Wallace Karia. Wallace Karia anakosa neno kama hajui, na ndio maana hata mke wake Haji Manara alivyomuuliza ile swali aliongea nini? Waigizaji wanajua maana ile neno. Waigizaji wana uelezi mkubwa mno. Kwa hiyo Haji Manara akiongea vitu vingine asiwaingizie sanaa ya uigizaji. Abaki katika mchezo wake.
Amewatukana, amewadhalilisha waigizaji kwa madai yake.
Yaani kiuhalisia kwa alivyoongea yeye, ina maana yeye ametafsiri kwamba alivyosema aende akacheze sinema, maana yake sinema ni dangulo. Kwa tafsiri yake yeye, ndio maana amewaka. Lakini mashabiki wa Yanga wengi kuwauliza hapa nini maana neno sinema? Watuambie kwenye comment.
Mchezo wa kuigiza.
Kwenye comment naomba kabisa watuambie kwamba nini maana neno sinema, nini maana yake? Ili baadaye watupe tafsiri sahihi, wasije tu wanafuata mikumbo au ule ni mchezo wa mamba. Hapana, kwa msafara wa mamba na kenge wamo, wasifuate mikumbo mashabiki wa Yanga. Hiyo dabi ipo. Haji Manara atapiga makelele, wewe mwisho siku lake litapasuka. Lakini viongozi wa Yanga hautamsikia Ali Kamwe akiongea, hautamsikia engineer ataongea wala GSM. Na kama kufukuzwa, kama kujiuzulu, anatakiwa aanze kujiuzulu GSM, ajiuzulu engineer na ajiuzulu Ali Kamwe.
Kwa nini? Kwa nini? Kwani hawako sahihi?
Hawako sahihi ndio. Wallace Karia amesema, na ni kweli wako sahihi, kwa sababu wao kila siku wanakiuka kanuni zao, kanuni wanakiuka kanuni zao. Wameingia uwanjani wapita mlango wa nyuma. Ama anategemea nini? Kanuni ipo. Sasa lakini sasa okay, huo muda ambao umeenda muda sahihi. Kwa kila kitu kwao ni sio sahihi. Kwa ina maana Yanga, na ndio maana Wallace Karia mnielewa akasema waache kucheza mchezo maigizo, waende wakaigize. Huyu mwenyewe anaelewa shetani wa Yanga.
Yaani
Kumhusisha GSM ni ya uongozi, huoni kama ni tofauti? Kwa sababu GSM yeye ni mdhamini tu, lakini viongozi ni watu wengine. Kwa unavyosema kwamba GSM wajiuzulu, unasema viongozi wajiuzulu, GSM yes ni mdhamini tu.
Sio mdhamini, yeye ndio bosi. Yule ni bosi bwana. Mkisema mdhamini maana yake nini? Aliyedhamini kaidhamini nani? Amedhamini nani kadhamini nani?
Ah, wewe ongea.
Singida Big Stars kawadhamini. Sawa, lakini pia na Mungu kawadhamini. Yeye wale ndo wadhamini. Yeye pale ndo kawadhamini.
Mambo vipi?
Fresh mambo mengine.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tuchafuturu saizi. Kwa jina naitwa Mangia, mwanachama wa Simba tawi la Chui Temeke, tawi la Chui la kwanza 1957. Nitoka kuangalia mechi ya Simba Queen, kafungwa, kapoteza mchezo. Akiwa bado ligi anaongoza yeye. Yanga Afrika nikakutana mara 10 na Simba Queen. Simba kashinda mara 8. Yanga kashinda mara 2. Hii mara ya pili kushinda Yanga. Ni maajabu sasa kushangaa kushangilia. Mashabiki Yanga wengi sana naona hawataki bodi ya ligi. Wanaingia uwanjani leo KMC. Na bodi ya ligi hiyo wengi mashabiki Yanga wa uwanjani na visungula. Abi mashabiki Yanga pima na visungula.
Umeingia uwanjani na nini? Una maana gani?
Wengi walevi, wao hatutaki bodi ya ligi. Wengi sana wanalewa. Wengi sana walevi mashabiki Yanga. Hao hawataki bodi ya ligi. Hao wanaingia uwanjani KMC na nani? Si bodi ya ligi. Kuja kuangalia Simba Queen na Yanga Princess. Si bodi ya ligi. Wabi wapime mashabiki Yanga, wabi wapime akili. Abi tafakari sio na mchezo. Wao hawataki bodi ya ligi. Bodi ya ligi ni one mamlaka kualisha mchezo au mechi hakuna. Leo unakata bodi ya ligi kama nani? Bodi ya ligi. Kuna shida hapo. Unajua wapi wapime mashabiki wa Yanga, wapi watafakari sana. Wapime akili hapo kuja uwanjani.
Shida ilikuwa wapi kwa Simba Queens kupoteza mchezo?
Simba Queen.
Maana mlitawala vizuri kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili Simba Queens akafanya yake.
Kuna mchezo kuna mambo matatu: kufungwa na kushinda, kudraw. Simba kacheza kitu cha kwanza, ya pili, kitu cha kwanza kacheza vizuri sana, kakosa magoli mengi zaidi ya 5. Kitu cha pili karudi, Yanga kapata chance ya kwanza, ndio chance ikampa pointi 3 Yanga, Yanga African. Ni mchezo nampongeza mpinzani wangu, kacheza vizuri kitu cha pili, kapata pointi 3.
Mimi nalia na timu yangu, makosa yatokea bahati mbaya. Cha kwanza kukosa magoli mengi, walitegemea ni hafu ya pili watapata matokeo. Mungu Sasumani Yanga Afrika nikapata matokeo. Mimi nimpongeze mpinzani wangu, kafanya vizuri.
Jana umesikia kauli ya Haji Sunday Manara baada ya kumwambia Rais Karia kwa kauli yake aliyoitoa, akamwambia kama vipi wakacheze sinema. Ni kauli ambayo Haji Manara amemtaka Rais wa TFF Rais Karia aombe msamaha klabu ya Young Africans.
Kwani Haji Manara kwenye klabu Yanga kama nani?
Ni mwanachama klabu ya Young Africans.
Mwanachama si kama mimi. Kwa hiyo huku nyuma alifanya saifungiwa akiwa msemaji. Kwa hiyo atafungiwa, akifungiwa kama mwanachama, kama mshabiki, kama Dr. Mohamed ipo kwenye adhabu. Kwa Manara haifai kama mpira huu kautawala wewe unajivunia nini? Watu ukamtukana Wallace Karia. Karia anakosa gani Karia? Kazungumza ukweli. Wewe unakwenda mechi inaahirishwa saa 8 mchana kamili. Unakwenda uwanjani Yanga African kamruhusu nani? Hamna referee, hakuna match commissioner, hakuna lazimeni. Na kuingia mlango mkuu Yanga Jumamosi, kaingia mlango wa panya, kafungulia nani mlango uwanja, akarusha mechi hakuna. Kwa Yanga Afrika kuna shida sana, kwanza uongozi wao una shida.
Young Africans una shida. Shida ipo wapi?
Uongozi wao mzima, kuna uongozi wao abi walitafakari. Ndio maana Wallace Karia akamwambia hivi, wanasema bodi ya ligi ijiuzuru. Kwa kosa gani? Akaambia hivi, nyie wenyewe ndani kwenu nyie uko vizuri. Abi Yanga itafakari ndani kwao hawako vizuri. Ndio maana kimataifa Yanga kafeli kimataifa. Abi itafakari. Kwani kimataifa tunatolewa? Mpinzani wangu mbona kaendelea? Simba na uongozi wa redi kuanzia tajiri wao, tajiri wa Simo mpaka uongozi mpaka chini, mpaka matawi, sisi tuna umoja. Hausikii mgogoro kama hii, hausikii mshabiki akisema amtaki bodi ya ligi. Ushakusikia mimi amkali bodi ya ligi? Hapana. Hata kapita Mguto hapa nikamuuliza Mguto, kashangaa Mguto. Kama Mguto nimuuliza akasema Yanga kaja uwanjani kwa sababu gani? Si bodi ya ligi kuja uwanjani inamleta KMC. Sasa leo hiyo wasema hautaki bodi ya ligi. Kwa vigezo gani hutaki bodi ya ligi? Kama nakuuliza mwandishi habari. Yanga asema bodi ya ligi haitaki. Kuna kosa gani?
Walikuwa wanasema wanataka alama 3 na magoli 3, lakini Young Africans bodi ya ligi kwa wajibu hamna alama 3 na magoli 3. Ni kitu ambacho Young Africans ameandika barua kwenda CAS, mahakama shirikishi la michezo.
Mara ya mwisho Yanga kushinda kesi mwaka gani? Mwandishi akuuliza swali. Mara ya mwisho Yanga
Ameshindwa kesi zile Godman Morrison ameshindwa.
kesi za 30 hawajawahi kushinda. Mwanasheria Patrick Simon. Kwa hiyo hela bora wakape watoto yatima, hiyo pesa wanakulipa kasi. Hiyo hela wanakulipa kasi, bora wape watoto yatima Yanga. Wakalipia watoto yatima. Sababu unakwenda kasi, kesi ya kwanza unashindwa, kesi ya pili unashindwa. Basi usiende. Sababu mpaka bodi ya ligi ndio iharuhusu bodi ya ligi. Nakala hiyo ya kuahirisha mechi wanayo? Hapana. Bodi ya ligi kaambia mechi hakuna. Unakimbilia wapi? Wenzetu wana shida sana. Sio klabu ya mpira ile. Ile ni klabu ya siasa.
Nikushukuru sana.
Asante.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogondogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.